Okay, unaambiwa Wasafi Festival imerejea, lakini mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ndio anahusika zaidi na matamasha kama hayo ameweza kushare ujumbe mzito sana na mitandao ya kijamii imeibuka nayo mara tu baada ya kutamani kuperform stage moja na wasanii ambao raia na mashabiki wanahisi kwamba wanabifu hasa kwenye masuala ya kimuziki. Ninapozungumza hivi, huenda unamtambua Harmonize, unamtambua Alikiba pia ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri kabisa kwenye game hapa nchini Tanzania, na Diamond Platnumz akiwa ni miongoni mwao, wakiwa wanashindana kwa kasi kubwa sana, na mziki unahitaji hivyo ili kusudi mashabiki wapate na wenyewe kitu ambacho wanakipenda, pia wapate raha ile ambayo ya muziki, au sio? Kuna watu wanategemea muziki. Okay, of course, lakini Diamond Platnumz aliweza kushare jumbe nzito sana kwenye kurasa yake akisema, ningetamani sana Wasafi Festival inaanzia pale mkoani Mtwara nchini Tanzania, katika viwanja vya Nangwanda sijaona, au sio? Na tunatambua sana origin home ama uhalisia kabisa, Harmonize ndio mwenyeji kule, mzaliwa wa mkoani Mtwara, na watu bado naambiwa mkata kwao mtumwa. Diamond akitamani sana kuperform stage moja na mtu kama Harmonize. Itawezekana kwa akisema kwamba wanatamani kuweka historia kubwa kabisa na watu wawazungumzie kwa aina ya yani positive way, sio negative tu kila siku ubaya, sababu muziki bana ni kwa ajili ya kufurahi pia na wenyewe waache historia ama legacy kwenye muziki nchini Tanzania kwamba wasanii wawili fulani na fulani bana waliperform kwenye stage moja. Lakini mara tu baada ya taarifa kama hiyo, Harmonize ni kama amekanusha fulani hivi hivi, kwa nini mimi ni perform stage moja na Diamond Platnumz, au sio? Hem, tusubiri tuone Wasafi Festival inaanzia pale mkoani Mtwara kabisa. Na Alikiba pia yeye hajatoa kitu, unatambua kwamba anatesa kinoma noma na goma la sumu akiwa ameshirikiana na Toto Badi kutoka kwenye record label ya Bad Nation, Marioo TZ, au sio? Marioo TZ, Harmonize naye akicheza na Awaniwezi, akicheza na DRX. Kwa hiyo ni goma juu ya goma. Diamond Platnumz mwenyewe akitesa na Enjoy akiwa ameshirikiana na Juma Jux. Juma Jux pia akiwa ndani kabisa, ni goma fulani hivi la kwenda kabisa, limechukua nafasi zaidi kwenye vichwa vya watu na Watanzania kwa ujumla. Hii hapa ni Kiswahili TV na hii hapa ilikuwa ni Entertainment Chamber. Usiache kusubscribe.